Expedite and give clearance to the POs to use the verification system in case some voters are not able to be captured by the KIEMS kit. As long as they are registered voters, they're registered in that polling station, they can be identified. They should be able to exercise their constitutional right to vote. We've had incidences here and there of chiefs being accused of bribery, but I think the voters are dealing with anyone who is trying that kind of thing in a very unforgiving manner. So we are also requesting that the government allows people to exercise their free will and mandate. And ultimately, when the process is over, we'll be able to review it, to say this could have been done better, this did not happen, this went wrong. And we are commending the security officers. The places I've been to have been peaceful, relatively, and we are requesting that they continue doing the same and offering the same until voting is officially closed.
Kumekuwa na madai kuwa kuna baadhi ya wapiga kura wamekuwa wakitumiwa pesa kama shilingi 500 ndio waende kupiga kura. Unakutana nayo?
Hiyo ndio bribery yenye nasema imekuwa ikiendelea. Ingine inapeanwa na chiefs cash. Ingine pia tumeona ya kwamba hata messages watu wakitumiwa 500 na pia candidate wa UDA kusemekana ya kwamba inatumwa on his behalf. And IEBC knows that is express bribery. They know that they should even not allow such a candidate to be contesting. And we have seen, previously, even the government campaign, how they have conducted it. So I think that is why I have said tumalize process yote, then we can have a sit down with IEBC as a united alternative government and tell them this is where you're going wrong, because we want to ensure that we have credible, free and fair elections.
Tuambie tu process so far imekuwa kidogo.
Kama venye Mheshimiwa Njeri amesema, tumekuwa tukitembea pamoja na mahali tumepitia tumepata kwamba upiga kura unaendelea tu kwa njia ya amani, isipokuwa mambo unajua, okay. Nimesema kwamba tumekuwa tukitembelea vituo tofauti tofauti na tumepata ya kwamba upigaji kura umekuwa ukiendelea kwa njia ya amani, na pia ningetaka nipongeze pia taasisi za usalama kwa sababu tumepata kwamba wameweka amani na wapiga kura wanapiga kura venye inafaa, isipokuwa wale ambao kidogo kumekuwa na tatizo za kuwatambulisha kupitia KIEMS kit, ambapo wengi unajua, kwa sababu watu wengi sana hapa ni wakulima, kwamba wanapoenda kutambulishwa, kujaribu kutambuliwa inakuwa ni ngumu kidogo, na kuna njia mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba mtu amepiga kura, kwa sababu hiyo ni haki yake, kwamba tunaomba IEBC waweze kwenda na kutumia njia mbadala ili wale ambao watu ni wa Ol Kalou na wanafaa kupiga kura waweze kupiga kura. Kumekuwa na pia na tetezi kuhusu kutumwa kwa pesa, sana sana kuwahonga wanaopiga kura, na ni jambo ambalo IEBC inafaa kutilia maanani sana, kwa sababu sana sana katika chaguzi mbili, ile ya mbele na hii, hii inafanyika waziwazi. Na kwa hivyo tusipohakikisha kwamba kuna nidhamu katika upigaji kura, ni kusema tunapofika mwaka ujao kutakuwa na matatizo zaidi. Kwa hivyo ningesema kwamba kila kitu kinaendelea sawa, na nadhani na naomba kwamba hii kupiga kura, kuhesabu kura kutaendelea kama venye kunaendelea na amani, ili mshindi aweze kutangazwa.
Utaweza kukubali matokeo yakitokea?
Nataka niseme ya kwamba hakuna mtu mwenye anayeweza kataa matokeo yaliyo sawa. Na sisi kwanza, sisi tunasema tu waweke amani katika ushindi, hiyo sisi tunajua tuko nayo. Kwa hivyo tutakubali hiyo ushindi kwa sababu ni yetu, lakini tunaomba amani, kusiwe na vurugu. Wale wengine ndio ungewauliza kama watakubali matokeo, sisi tuko sawa.
Maybe unaweza zungumzia voter turnout, umeona imekuwaje kutoka asubuhi na zile station ambazo umeenda?
Naweza sema kwamba tukizingatia kwamba huu ni uchaguzi mdogo, ni kwamba waliojitokeza kupiga kura ni wengi sana, na kwa hivyo naona hata kuna vituo vingine ambazo vimefikisha 79%, na hiyo kwa kawaida uchaguzi mdogo, hiyo ni watu wamejitoa, hiyo ni turnout nzuri sana, na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa juu, kwa sababu watu wako, isipokuwa ni kucheleweshwa kidogo. Kuna mahali ambapo sijui kama ni mitandao, lakini unaangalia kama Kagaa, unaangalia KIEMS kit ziko zinaenda ni slow, haziendi na ile mwendo ambao unahitajika. Lakini kuna kwingine zinafanya kazi vizuri sana, na ndio tunaomba IEBC wakipata kwamba kama kuna vituo vimemaliza kupiga kura na kuna ama wako na hizo KIEMS kit za ziada, waweze kupeleka mahali kama Kagaa ambapo tunaona foleni ni refu sana na inaenda polepole sana.
Wakati wa kampeni kulikuwa na cheche za maneno, vitisho na pia tuliona idadi kubwa ya wanapolisi waliletwa huku. Kuna yule mpiga kura ambaye amekaa nyumbani akiogopa kuja, utamwambia nini?
Kufikia sasa sidhani, kwa sababu hata wale tukienda hata wale taasisi za usalama tukiongea na wao, unaona bado wako na amani, isipokuwa ni wale bado kuna wale kidogo kidogo majangili hapa na hapa ambao wanatumwa, lakini polisi ambao wako katika vituoni wako tu wanafanya kazi yao. Kwa hivyo hakuna watu ambao wanatishwa nao, lakini kuna wengine ambao tumeona baadhi kama kaka, kuna watu wanakuja na gari, afu kuna watu ambao wameweka mask wakijaribu kushtua watu, lakini watu wa Kalou sidhani kama kuna mtu mmoja kuuzia uoga huku. Kwa hivyo kama kuna jaribio kama hilo litagonga mwamba.
Asante.
Na mtazamaji, tunazidi kukujuza kuhusiana na matukio na matokeo ya uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Kumbuka leo ikiwa ni tarehe 16 Julai mwaka 2026, wapiga kura takriban 73,480 wanafika katika vituo mbalimbali vya kupigia kura huko Ol Kalou kufanya uamuzi wao wa busara na vilevile kutekeleza wajibu wao wa kikatiba. Unavyoona ni kwamba foleni ni ndefu zinazoshuhudiwa na waandishi wetu wa habari wanatueleza kwamba hii leo waliojitokeza wamejitokeza kwa wingi na wanasubra kuweza kupiga kura licha ya changamoto ambazo zimeshuhudiwa za kimitambo, ambapo wanafika pale lakini kifaa kile kinakosa kufanya kazi wakati ambapo wanaweka vidole vyao pale kuweza kujitambulisha kama wapiga kura walio.